Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya nne na ya mwisho ya taarifa za yanayojiri. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema yuko tayari kufanya kazi na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akihojiwa na runinga ya KTN hapo jana usiku, Gachagua alisema ana nia ya kufanya kazi na kiongozi yeyote ambaye ana azma njema kwa mustakabali wa taifa. Vilevile Rigathi anasema Ruto anamhadaa Odinga kwa kujaribu kumpatia wadhifa wa waziri mkuu ili kumdhibiti kisiasa. Gachagua alitumia fursa hiyo kukariri madai kwamba Rais Ruto amekuwa na mpango wa kumwondoa ofisini Jaji Mkuu Martha Koome kwa muda mrefu ili kuweka washirika wake kuhudumu ndani ya idara ya mahakama.
And I also want to tell Raila Odinga and his supporters, I know I am not qualified to advise him, but from my working with President William Ruto, myself and my community, let them be very careful. I have heard them promise him to be prime minister. That is a lie, it's conmanship. There is no such position available in this country because it's not there in the constitution.
A true referendum.
For you to create the position of prime minister, it means you have to change the structure of government. You would have to go for a referendum.
Yes.
Today, if there is a referendum, it will be a referendum against the leadership of President William Ruto, and you will lose in the morning. So that position of prime minister is not available.
So who's playing who? Because you seem to be hinting at that.
No, William Ruto is playing Raila Odinga. Let me tell you. There is no such position. So it's just a con. Number two, I think to be fair to Raila Odinga, I think he has risen above that position of prime minister. The man has wanted to be president 5 times. He now wanted to be the chairman of the African Union Commission. I think taking him back to the position of prime minister is a bit demeaning. In my view, the former prime minister has 2 options, in my view. I cannot advise him. I cannot pretend I have the capacity to advise him. He either retires in dignity or he goes for the presidency. Because there is no way you can ask for the presidency for 5 times and then you demean yourself, you want to become a prime minister.
No.
I think that will be very, it will be very, very demeaning. But again, finally, I want to ask my brother, President William Ruto.
Yes, yes.
Now that you see this man is a witch doctor, he's the lord of poverty. He is the real problem of this country. You have changed your mind. You are saying he is the best for Africa. He means well for this country. Why don't you, if you are genuine, consider to do one term and endorse him to be president in the next election? If you're really genuine, that this man is so good, this man can sort out this country.
Okay.
If really that is from the bottom of your hand, of your heart, since you have done 5 years, you are going to do 5 years and you have not done very well, why don't you consider to allow this man to be president? So what I would like to say is that in my discussions with people,
Okay.
we have, by the way, I must tell you in those discussions, if you want me to tell you, we'll get there.
And we'll get to that. Yes.
But I'm saying we are not opposed to working with Raila Odinga.
You're willing to support?
Already we are working with Kalonzo Musyoka.
Okay.
We are working with Eugene Wamalwa. We are working with Fred Matiang'i. We are working with Eugene Wamalwa. We are working with all like-minded Kenyans. If Raila Odinga does not make a decision to destroy his legacy and support President William Ruto, and decides to join the rest of Kenyans in trying to liberate our country and get it back in the right footing, and calls upon us for a discussion on the possibility of working together in whatever formation, we are open to that discussion.
You're open to that. All right.
We are not selfish people.
Okay.
By the way, myself and my community are on record having supported somebody else. William Ruto, he's not one of us. Today he's calling us tribalists, despite the fact that we supported him, knowing very well he's not one of us.
Okay.
And because we are not tribal, we supported him, and he became president. We also are amiable.
Na mtazamaji, hiyo ni sehemu ya mahojiano yaliyofanyika hapo jana usiku.
Kwingineko, watu wawili wameaga kutokana na ugonjwa wa kala azar katika kaunti ya Marsabit. Afisa mtendaji wa hospitali ya kaunti ya Laisamis Laban Wako amesema zaidi ya visa 17 vimeripotiwa Januari na mwezi huu wa Februari. Afisa huyo alidokeza kuwa watu walioathirika mno ni watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Ugonjwa huo unaojulikana kwa jina la homa nyeusi unakatiza ama unasababisha maafa ya jumla ya watu ama takriban watu 100 kila mwaka.
Type we are dealing with is visceral leishmania and common around here. For the last few months, our cases of the Kala-azar, they come from Loglogo area. What causes Kala-azar? It's caused by sandfly, infected sandfly. Usually the sandflies bite in the morning and in the evening. Out of the 17, 12 were under 5. And for the month of February, this month, we have so far managed 4. And in terms of fatality, deaths, in the month of November, we lost 1 patient. In the month of February, we referred a patient from here to Marsabit after complications. And unfortunately, we lost that case.
Wazee, madada wetu, mandugu zetu wanaumia na hii ugonjwa inaua watu kila mwezi Logologo, na bado haijafika kwa news highlights hapa Kenya. Ningependa hii iende viral, watu waweze kuja kusaidia watu wa Logologo. Watu wameumia, watu wanakufa.
So baada ya wiki 2 nikaona kwamba kulikuwa na severe headache ambayo haiwezi kapunguka kabisa, unasikia mpaka una sweat, alafu baadaye temperature heat ikateremka mpaka kwa tumbo hapa, tumbo yote unasikia joto, na hiyo joto haiwezi persist, inaendelea kuwa zaidi zaidi zaidi. Kwa hivyo kaendelea na nikaona kwamba siwezi, nikaenda nikakuwa very weak. Nilikuwa na 90 kgs nika reduce mpaka nikakuwa na 84. Na baadaye nikaona afadhali nikimbie nijue ni nini hiyo inanisumbua mwili. So nikakimbia kuja kwa hospitali, nikapima, nikapatikana na Kala-azar positive.
Kwingineko, mtazamaji, huku mzozo ukitokota kati ya shirika la Kenya Power na serikali ya kaunti ya Nairobi, waziri wa kawi Opiyo Wandayi amezitaka kaunti kuwajibika na kuweka hazina ya kulipia gharama ya taa za barabarani. Akizungumza katika kaunti ya Siaya wakati wa uzinduzi wa miradi ya stima iliyotekelezwa na shirika la kusambaza umeme mashinani REREC, Opiyo ametaka serikali za kaunti kuwajibika ili wananchi waendelee kufurahia huduma za umeme. Wandayi amezindua miradi ya REREC katika kaunti za Siaya, Kisumu na Migori ambapo familia 365 zimeunganishwa na nguvu za umeme.
Na kwa wakati huu jukumu ya kulipa bili ya street lights iko kwa county government. Kwa hivyo tunasihi county government wajitahidi waweke pesa kando kwa budget. Waweke pesa, watenge pesa ili wawe wakilipa bills za street lights ndio zisikufe vile zinazokufa sasa hivi. Hii mradi ya Sirandu imetugharimu shilingi karibu milioni 12 na itawezesha customers karibu 105 na zaidi kuunganishwa kwa stima. Na hiyo ni hatua nzuri sana. Na hii kazi tunaifanya katika nchi zote. Tunaifanya katika kila pembe ya nchi.
Nimefurahi sana na kampuni wa REREC vile wameniletea stima. Sasa nataka kuwaniletea kama naweza kupata fridge nitengeneze ice ya kuuza ili niweze kujisaidia.
As one family, we prefer that the whole of this place should get that power. Should get that power. But at the moment, it is taking care of almost 80% of the residents are having power. And we appreciate that one so much.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu la ICJ Kenya na chama cha wabunge vijana wametia saini mkataba wa makubaliano ili kuhamasisha mageuzi ya kisheria na sera zinazounga mkono utawala wa kidemokrasia, utawala wa sheria, haki za binadamu na haki za kiuchumi. Hii ilifuatiwa na majadiliano yaliyowajumuisha wabunge, mawakili na wataalamu wa afya yakilenga changamoto katika utawala wa huduma za afya. Mwenyekiti wa ICJ Kenya Protas Saende alisisitiza kwamba licha ya Kenya kuwa na mfumo madhubuti wa kisheria na sera, upatikanaji wa huduma za afya bado ni changamoto kubwa, haswa katika ngazi za msingi.
As ICJ Kenya, we felt that Kenya Young Parliamentarians Association is the right group to work with. These are young parliamentarians who are in parliament and deal with people in the grassroots, and then also depending on the longevity in parliament. These are the future of parliament, because they may be there to serve for quite a number of years.
It is in the public domain that there has been a number of challenges, even in the court level, of policies and bills that have been passed in the National Assembly. And I want to say that the collaboration between the young parliamentarians and ICJ is something I welcome in both hands, because it is providing a pool of legal knowledge to things that are actually at heart when it comes to what we are passing in the National Assembly. And I believe it's a collaboration that is going to actually yield better legislative proposals and better bills that will come from the young parliamentarians in terms of even amendments of what has been passed.
Kwingineko, mtazamaji, zaidi ya washauri 1000 kutoka kaunti za Samburu, Bungoma na Kilifi wamepewa mafunzo ya kutetea vita dhidi ya ukeketaji na unyanyasaji wa kijinsia chini ya mpango wa kuimarisha kinga na kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia unaofadhiliwa na serikali ya Kenya pamoja na serikali ya Ufini. Wakati mpango huo ukihitimishwa mwaka huu, katibu mkuu wa jinsia Anne Wang'ombe alisisitiza dhamira ya serikali ya kuendeleza athari zake kwa kuongeza ufadhili ili kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za kinga na majibu, haswa kwa wale walio katika mazingira magumu zaidi. Alizungumza hayo wakati wa kufungwa kwa kongamano kwa mkataba wa kati ya Kenya na Finland wa GBV.
More than 3 years ago, we actually, in this very hall, we launched the Kenya-Finland bilateral program on strengthening prevention and response to gender-based violence in Kenya, and with a focus on three counties, Bungoma, Kilifi, and Samburu. And as I'm leaving in about 6 months' time, I'm very glad to see that the cycle is coming to a close and that I can see the fruits of our work together.
What has happened is that in Samburu and Bungoma counties, through the Kenya bilateral, Finland bilateral program, we've been able to train more than 1,000 counselors, more than 1,000 people who are now champions against FGM from across the counties.
We are committed to ensuring that we are going to build on the initiatives that have been put in place. We are going to ensure that the gains that have been made so far are not going to be lost. We are going to put some funds into this program. We are going to work together with even other development partners to ensure that we continue with this good work. We are grateful to the government of Finland for the work that has been done.
Zaidi ya familia 250 kutoka eneo la Kiziwi, kaunti ya Mombasa, wameonyesha wameghadhabishwa na uamuzi wa mahakama uliotolewa mnamo Novemba tarehe 20 mwezi Novemba mwaka jana wa kuwafurusha kutoka kwenye kipande cha ardhi cha ekari 4.26. Wakizungumza na wanahabari wakati wa maandamano kupinga uamuzi huo, jamii hiyo inasema kuwa ni jambo la kusikitisha kuona kwamba licha ya kuishi kwenye kipande hicho kwa zaidi ya miaka 95 5, mahakama ilitoa agizo la wao kufurushwa pasi na kuzingatia vigezo vya sheria. Kwa sasa wamewataka viongozi waliochaguliwa kutoka kaunti hiyo kutafuta suluhu mwafaka ili kuwanusuru kutoka kwenye madhila hayo, huku akimtaka gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir kuweka wazi mpango wa kununua ardhi za maskota kama alivyoahidi Rais William Ruto.
Wa mtaa huu wa Kiziwi. Sisi hapa wazazi wetu na babu zetu walikuja wakajenga hapa miaka karibu 100. Wakati wakijenga hapa walipewa ruhusa na mwenye landlord, ambaye landlord huyo ametupatia sisi hiki kiwanja kujenga, kila mmoja akajenga kwa ruhusa yake, na tuko officially registered na Municipal Council of Mombasa. Sisi hapana squatters, we are not squatters. Sisi hapa tunakaa officially kama nyumba zimepewa ruhusa na mwenye ardhi mwenyewe, wacha hawa.
This is a great injustice in that the learned judge failed to appreciate the fact that a whole community has been here since 1930, way before the same property was sold off to TUM. Also, when TUM became a public university in 2013, they did not follow any procedures in settling our issues.
Sisi tukaa hapa, tuzaliwa hapa, mamangu sote tuzaliwa hapa. Sasa tuamba tutolewe, twatolewa twenda wapi? Hatuna pahali, hatuna majumba mengine utasema tutakwenda. Nyumba ni hii hii tunatiwa urafi.
Wakati huo huo, kaunti ya Bomet imezuru kaunti ya Kirinyaga katika juhudi za kujifunza na kunakili namna ya kuendeleza sekta ya afya. Wakiongozwa na waziri wa afya wa Bomet Joseph Sotinik, viongozi hao wanasema kuwa ziara hii ya kupata hali halisi ya jinsi kaunti hiyo inavyoongoza kwenye masuala ya afya nchini na jinsi inavyoshughulikia sekta hiyo. Kikosi hicho cha Bomet kilizuru hospitali ya rufaa ya Kirinyaga na hospitali zingine, huku gavana wa kaunti hiyo ya Kirinyaga Anne Waiguru akisema kuwa suala la afya halifai kuingizwa siasa.
You cannot hide the mere fact that Kirinyaga is actually a leader in many of these things. Like visiting this complex is a manifestation of what Excellency, the governor of this county, has really done for this section of the country. This is a magnificent investment. We want to say that we've learned a lot through even the visiting of this to this complex.
Their mission here was simple, to come and benchmark on issues to do with health and also issues to do with health services delivery in Kirinyaga County. And I would like to mention and state that we have been visited by various counties.
I found that it is good to visit a rural county like us or like ours so that we can able to benchmark and see how are they operating and how we'll be able to get advantage out of what Kirinyaga are doing so that we are able to implement to ensure that the people of Bomet are able to get water insufficiency the way Kirinyaga is doing.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za yanayojiri. Nasema asanti sana kwa muda wako na pia kwa wote waliofanikisha taarifa hizi nasema asanti sana. Mimi ni Agnes Gakunga. Mwendo wa saa 7 kamili utapata taarifa kwa kimombo za News Desk. Endelea kutazama KTN.